Katika filamu zote za Terminator, hakuna mtu aliyempa wakati mgumu Arnold kama huyu jamaa ambaye katika filamu ya Terminator namba 2 Judgment Day aliigiza kama T-1000, huku Arnold Schwarzenegger akiigiza kama T-800. Kwa mtu yoyote aliyetazama filamu za Terminator atakubaliana na mimi kwamba T-1000 alikuwa ni balaa. Alikuwa na uwezo wa kukimbia kwa kasi sana, lakini pia uwezo wa kujirudi kama kawaida hata akipigwa risasi au kuumizwa kwa kiasi gani. Lakini pia mkono wake ulikuwa na uwezo wa kujibadilisha na kuwa silaha yoyote anayoitaka. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kujibadilisha kuwa mtu mwingine, yaani kufanya shape shifting. Na hii yote iliwezeshwa na mwili wake uliotengenezwa kutumia matilio yanayofahamika kama metal liquid, ambayo wenyewe waliyaita mimetic polyalloy. Kwa bahati mbaya sana jamaa huyu hajawahi kuonekana kwenye filamu nyingine ya Terminator, huku akiwaacha mashabiki na hamu kubwa ya kumwona tena. Katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa, alidai kuwa waandaaji wa filamu ya Terminator walimsihi na kumtafuta mara kwa mara ili arudi katika filamu zinazofuata, lakini alikataa. Nini kilimfanya kuchukua maamuzi hayo? Kila kitu nimekuandalia katika video hii, hivyo twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwigizaji huyu anaitwa Robert Patrick, na kabla sijakueleza kuhusu maisha yake halisi, kwanza wacha nikupe vistori mbalimbali kuhusiana na uhusika wake wa T-1000 ambao ulimtambulisha sana kupitia filamu ya Terminator namba 2 Judgment Day. Licha ya kuigiza filamu nyingi kama adui, uhusika wake wa T-1000 umebaki kuwa alama kubwa katika maisha yake, na mamilioni ya watazamaji wa filamu duniani kote wamemtambua kupitia filamu hiyo. Wakati anapata nafasi hiyo, hakuwa mwigizaji mkubwa, na kiuhalisia hiyo ndio filamu yake kubwa tangu kuanza kuigiza. Katika mahojiano fulani, Robert alidai kuwa mwandaaji wa filamu ya Terminator Bwana James Cameron, wakati anatafuta waigizaji wa nafasi hiyo, watu zaidi ya 500 walijitokeza, na waigizaji hao wengine wakapewa script ili wakasome na kufanya maandalizi, na ndani ya siku 5 walitakiwa kurudi kufanya usahili. Lakini Robert yeye hakusubiri siku 5, alichukua script akaisoma ndani ya masaa 5 tu, kisha akarudi kwa James Cameron akiwa anajiamini na akamwambia kuwa hauhitaji kuendelea kutafuta mtu mwingine, kwani mimi ndio nafaa kwenye nafasi hiyo. James Cameron alishangaa sana, hivyo akamwambia waingie ndani kufanya usahili. Akiwa kwenye chumba cha usahili, akaambiwa afanye kitu ambacho hakikuwepo hata kwenye script aliyopewa. Akaambiwa atembee kama robot na aonyeshe sura fulani hivi ya kazi. Bila kupoteza muda, Robert akafanya kama alivyoambiwa na zaidi. Papo hapo James Cameron akamkubali, na wale wengine waliochukua script ili kwenda kujiandaa walichelewa chelewa, wakakuta mwana si wao. Kama umetazama filamu hiyo, basi utakubaliana na mimi kwamba Robert aliutendea haki sana uhusika wa T-1000, na moja kati ya mambo yaliyowavutia wengi ni uwezo wake wa kukimbia. Katika scene mbalimbali, T-1000 anaonekana akikimbiza gari na hata pikipiki, na wengi wetu tuliamini hayo ni mambo ya editing tu, lakini si hivyo. Waandaaji wa Terminator wanasema kuwa Robert ni mtu mwenye kasi sana, kiasi kwamba kuna vipande walitakiwa kurudia kurekodi kwa sababu alikuwa anakimbia kwa kasi mpaka anaikamata pikipiki, wakati script inasema akimbie, lakini asiikute pikipiki hiyo. Katika filamu hii kuna sini moja ambapo T-1000 anakimbizana na John Connor, dogo akiwa kwenye pikipiki. Sasa script ilitaka T-1000 asimkamate John Connor, lakini wakati wanarekodi ilikuwa changamoto kubwa sana, kwani Robert alikuwa anakimbia kwa kasi kuliko pikipiki, hivyo mara kwa mara alikuwa anamkuta na kumgusa bega bwana mdogo. Waandaaji wa filamu wakamwomba dogo aongeze spidi, lakini kila alipoongeza alikuwa anakamatwa. Spidi ilipokuwa kali sana, ikabidi wamtumie mtu wa stunt, yani mtu anayefanya vitendo ambavyo muigizaji hatoweza. Mtu wa stunt naye akaona jamaa yuko kasi sana, hivyo akamwomba awe anapunguza spidi ili asikute pikipiki. Na ukiangalia vizuri katika filamu hiyo utaona jamaa anakimbia bila kufumbua mdomo, maana yake anahema kutumia pua. Kwa watu wenye uzoefu na michezo wa kufanya mazoezi watakubaliana na mimi kwamba kukimbia kwa kasi hiyo huku umefumba mdomo ni jambo gumu sana, lakini Robert aliweza, na ili kufanikisha hilo ilimbidi kufanya mazoezi ya hali ya juu bila kuhemea mdomo, kwa sababu endapo angehemea mdomo katika filamu isingeleta maana kwamba roboti mwenye uwezo huo anaonekana kuhemea mdomo kama binadamu. Hiyo ingepunguza mtazamo wa watazamaji kuhusu roboti wake.
Nilikueleza kuwa Robert alikataa kucheza uhusika wa T-1000 kwenye filamu zinazofuata za Terminator, lakini kabla sijakupa sababu, wacha tumfahamu mwigizaji huyu katika maisha halisi. Kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo, jina lake anaitwa Robert Hammond Patrick. Alizaliwa nchini Marekani mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 1958. Katika ukuaji wake, ameishi maeneo mbalimbali ya Marekani, yeye akiwa ni mkubwa katika familia yenye watoto watano. Tofauti na ilivyo kwa waigizaji wengine ambao walianza kuigiza au kupenda kuigiza wakiwa watoto, Robert yeye hakupenda kabisa mambo hayo. Akiwa darasa la tatu, aliwahi kukataa kuvaa mavazi fulani ya kuigizia ili kufanana na Peter Pan, mhusika katika filamu anayependwa sana na watoto. Lakini yeye hakupenda, kwani hakupendezwa kabisa na masuala ya uigizaji. Akiwa high school, alikuwa akijihusisha na michezo, hasa kukimbia pamoja na mpira wa miguu. Nadhani unaweza kuelewa kwa nini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukimbia wakati wanarekodi filamu ya Terminator. Baada ya kumaliza high school iitwayo Farmington mwaka 1977, alijiunga na chuo kinachoitwa Bowling Green State University. Akiwa hapo ndipo akagundua mapenzi yake na uigizaji, na mapenzi haya yalikuwa mazito sana kiasi cha kumfanya aache chuo na kuanza kufukuzia ndoto zake. Baada ya kuacha chuo, alikuwa akifanya kazi za hapa na pale, ikiwemo kuwa mpaka rangi wa nyumba. Mwaka 1984, Robert alinusurika kufa baada ya kupata ajali ya boti akiwa na wenzie katika ziwa Erie. Anadai baada ya ajali hiyo ilimlazimu kuogelea kwa masaa 3 akiwaokoa rafiki zake, jambo lililofanya hata yeye kunusurika kuzama. Baada ya hapo akaachana kabisa na kazi ya kupaka rangi, hivyo akahamia Los Angeles ambako alianza rasmi uigizaji. Mpaka wakati anapata fursa kuigiza Terminator, Robert alikuwa na maisha magumu sana. Alikuwa akiishi katika apartment ya hadhi ya chini sana, hivyo baada ya kupata kazi hiyo mambo yalianza kwenda vizuri na akapata mchumba ambaye pia ni mwigizaji aitwaye Barbara Hooper. Wawili hao baada ya penzi kukolea wakafunga ndoa wakati Robert akirekodi filamu ya Terminator. Wanandoa hao wameonekana katika filamu kadhaa pamoja. Mpaka hivi sasa wana watoto wawili tu, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Okay, tumalizie na sababu ya Robert kukataa kuigiza tena uhusika wa T-1000. Katika mahojiano yake alidai kuwa amekuwa akikataa kuigiza nafasi hiyo kwani ni nafasi inayomtaka mtu aliye fit, yaani anayeweza kukimbia na kufanya vitu ambavyo kwa umri wake haviwezekani. Hivyo anaamini aliutendea haki uhusika huo katika Terminator namba 2 Judgment Day, hivyo asingependa kuharibu kila alichokifanya kwa kushindwa kuutendea haki hivi sasa kutokana na uzee. Licha ya filamu hiyo, Robert amekuwa akionekana katika filamu nyingi sana akicheza nafasi ya adui. Niambie kwenye sehemu ya comment, ni mwaka gani ulitazama filamu ya Terminator namba 2? Na je, ilikuwaje ulipomwona mwamba akibadilika badilika pamoja na kujiungaunga pale anaposhambuliwa? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.